Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yako hapa nikipenda kumshukuru sana Mungu sana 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 kwa matendo yake makuu sana. Kutokana na ile ibada ambayo ilifanyika Reality of Christ, ibada ya mlango season 2 sehemu ya pili nikimaanisha. Kabla ile ibada Mungu aliweka mzigo sana ndani yangu wa kuomba kuhusu ndugu yangu ambaye ni dada yangu yuko mkoani kuhusu kukataa roho ya mauti. Mara ya kwanza sikuwa naelewa kwa nini ameweka mzigo ndani. Kwa nikawa naomba sana kuhusu Mungu kuondoa roho ya mauti kwake. Na ile siku ya mlango, kwa sababu ya yuko mbali, kwa nilipita pale na jina lake. Nikamwambia Mungu, najua katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Navopita hapa, navovuka mimi, navuka naye pia. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumatatu akanipigia simu asubuhi. Akaanza kunielezea, ananiambia huwezi amini kitu kimenikuta Jumamosi. Nikamwambia kitu gani? Kwa sababu hata wakati huo sikumwambia kwamba nimeingia kwenye ibada. Akaniambia kwamba Jumamosi aliota ndoto ambayo haelewi manake, ndio akanisimulia. Akasema kwamba aliota yeye ana watoto wawili, watoto wake niko nao mimi. Na baada ya kuwa nao mimi akanawaambia, mmoja anaitwa Erika, akaambia Erika msiende kumsumbua mama mdogo. Lakini wakati huo tunaongea, Erika akaingia kwenye shimo, akadumkia kwenye shimo. Anasema shimo lilikuwa ni refu ila chini lina maji, afu kama lina ngazi. Baada ya kudumbukia kule, yeye naye akaenda kwenda kumtoa mtoto wake. Na walipofika kule chini wakasikia sauti inawaambia kwamba tunataka damu, tunataka damu, yani nataka damu yao. Lakini akasema kwamba mimi nilikuwa kwa juu pembeni nikawa naomba na wakaweza kutoka. Na baada yake tena akadumbukia mtoto wake mwingine wa kiume, tukaenda tukamtoa, tukawa tunaomba, akatoka pia. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumapili jioni katika mizunguko yake alipata ajali mbaya sana ya gari ya daladala. Kumepanda daladala wakapata ajali na kuna wengi ambao walipoteza maisha, wengine wamevunjika, lakini yeye alichubuka tu mguuni, sehemu ndogo sana, alichubuka kidogo sana na yuko nyumbani, sio hata mtu wa kupeleka hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amemuokoa na roho ya mauti. Namshukuru kwa sababu isingekuwa Mungu kuokoa, yawezekana pia hata sasa hivi asingekuwepo. Kwa hiyo napenda kumtukuza sana Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo aliiweka, ibada ya mlango, kwa sababu imefanya sio tu kwangu, lakini pia hata kwa wale ambao wako mbali, ambao ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu.